Unaweza. Hilo ndio neno ambalo nafaa uamini ya kwamba unaweza na una kitu ndani mwako, na kwa sababu unaweza, hauna sababu ya kulala au kujilinganisha na watu wengine au kunungunika. Kitu kile ambacho kinaua na kinaacha kinakuzuia usifanye mambo mengi ni kutokuamini, kujidharau, kuwasikiliza watu wengine. Jifunze kumsikiliza Mungu muumba wako. Ukimsikiliza atakufunza, atakufunulia na utajua, na wakati utajua utaamua. Ukiamua vizuri utatenda vizuri, na wakati utatenda vizuri utapata matokeo mazuri. Hujambo tena mtu wa maana. Kwa majina ninaitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. Lengo langu ni kuhakikisha kuleta ujumbe wa tumaini na kukuambia kwamba inawezekana, usife moyo. Leo hadithi yangu ni kulikuwa vijana wawili. Vijana hawa waliweza kuenda shuleni wakasoma na walipendana sana. Sasa vijana hawa walipomaliza masomo, basi wakapata mtu akawaambia, ningetaka kuwapa nafasi ya kuwapa kazi. Basi vijana walipopewa kazi, wiki ya kwanza wakafanya kazi, wakasikia pana, hii kazi ni kama ngumu. Mmoja akasema pana, mimi nahisi kama kuacha hii kazi. Mwingine akasema pana, hapana, ndani ya maisha ni mzuri kujua kuvumilia. Akasema pana, mamangu amenifunza mtu ana mzuri kuvumilia, unajaribu unashinda, unavumilia. Basi kijana huyu wa kwanza yeye akaenda, ule alibaki kabaki hapo na shida. Mwezi mmoja hakuweza kufaulu. Mwezi wa pili akajitahidi, akajitahidi, akaendelea, akaendelea. Basi kisha miezi 3 akaweza kazi, akaanza kufanya vizuri, akaanza kupata matokeo mazuri. Yule mwingine huko analia kwa sababu ya ufukara, hana hela, amesoma lakini hajapata kazi. Na hajapata kazi kwa sababu gani? Hakuamini ya kwamba anaweza. Hadithi yangu leo ninataka ndani ya ujumbe wa leo kuna karibu mambo matano ambayo nataka ukumbuke kwamba unaweza. Amini ya kwamba unaweza. Kitu kimoja ndani ya maisha, usipoteze tumaini. Ukipoteza tumaini hutaweza kuanza, kuendelea na kumaliza. Una sababu ya kuwa na tumaini. Amka na tumaini, tembea na tumaini, tenda na tumaini. Uwe na matumaini katika maisha. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi uko wapi, uwe na matumaini katika maisha. Matumaini ya kujua ya kwamba siku moja nitapata. Matumaini ya kwamba kweli nitaweza. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba unaweza. Unaweza. Kwa sababu unaweza, kuna mambo matano ambayo nitakukumbusha. Neno la kwanza, kwa sababu unaweza, una sababu kuamini. Amini Mungu. Amini ya kwamba Mungu atakusaidia. Na amini ya kwamba una vitu ndani mwako, unaweza. Amini. Ukiwa na imani, utaweza kufanya mambo makubwa. Amini ya kwamba kweli unaweza kutenda mambo makubwa. La pili, kama unataka kufanya mambo makubwa na kwa sababu unaweza, kitu cha pili, amua. Hautaweza kutembea au kutenda jambo lolote bila uamuzi. Amua vizuri. Uamuzi wako ndio utakuwa maisha yako ya kesho. Kile unachoamua leo ndio itakuwa maisha yako ya kesho. Hivi jaribu kuangalia ni nini unaamua, unafikiria. Amua vizuri kama unataka matokeo mazuri. Ukiamua vibaya, utapata matokeo mabaya, utalia na utajuta. Hivi jua kuamua vizuri.
Na umeshindwa kufanya mambo makubwa ni kwa sababu umeshindwa kuamua. Kweli una maono, lakini maono hayatoshi tu. Una sababu ya kuwa na uamuzi. Amua vizuri na utende kwa bidii na kwa akili. Kisha kuamua, neno la tatu ambalo nataka ukumbuke. Kumbuka nina mambo matano ambayo nataka ukumbuke kwa ujumbe wa leo, ya kwamba unaweza. Acha woga. Kisha kuamini, kuamua, acha woga. Woga ni adui ya maendeleo. Woga itakuzuia kufanya mambo makubwa. Woga itakuzuia kupata vitu vilivyo vizuri. Woga itakupa kufikiria vitu ambavyo haviwezi kuwa na vitu ambavyo woga utakukosesha salama, furaha na amani. Hata kwa sababu ya woga utashindwa kuanza, utashindwa kuendelea. Kwa sababu ya woga utaweza hata kuvicha ndoto yako, utashindwa kuitumia ndoto yako. Achana na woga na mashaka. Woga, kuna watu wengi wana vipawa, wanaweza kufanya vitu vikubwa, lakini wanaogopa. Wengine wanaogopa watu, watu watasema nini? Watu watasema ufanye vizuri, ufanye vibaya, watu watasema. Achana na woga. Woga itakuzuia. Wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Jinsi na kuona hivi, una maono makubwa na wewe ni wa maana. Hivi achana na woga. Neno la nne ambalo kama unataka kufanya mambo makubwa kwa sababu unaweza, anza sasa. Anza sasa. Wakati mwingi tunasema nitaanza, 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 nitaanza. Wakati ni huu. Wakati ni sasa wa kuanza jambo lililo nzuri, lililo kubwa, lililo la maana. Anza na uanze na imani na tumaini. Mwanzo unaweza kuwa na shida, lakini huna sababu ya kuvunjika moyo. Anza sasa. Usiseme nitaanza. Watu wamekuwa wakisema nitaanza, nitaanza. Ni wakati ni huu. Anza kufanya kilicho chema. Panda kama unataka kuvuna yaliyo mema. Na kumbuka kile unachopanda ni kile utakachovuna. Basi anza kufanya kilicho chema. Ndoto yako anza kuitekeleza, anza kutenda jambo sasa. Na tano, angalia mbele. Angalia mbele. Usiangalie nyuma. Ukiangalia mbele, mbele ndiyo kuna baraka, mbele ndiyo kuna muujiza, mbele ndiyo kuna mambo mazuri. So amini, amua, achana na woga, anza na uangalie mbele na uangalie Mungu na amini ya kwamba utapata mambo mazuri. Unaweza. Huna sababu ya kujidharau, huna sababu ya kuwa na woga, huna sababu ya kuwa na mashaka. Achana na mashaka, uamini ya kwamba unaweza. Wale waliofaulu si tofauti na wewe, na wewe unaweza kufanya mambo makubwa. Simama na utende jambo kwa bidii, na hakika utaweza kubariki, kujenga, na utaweza hata kupata na kutekeleza ndoto yako. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future.